Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bisani Online Media popote ulipo. Karibu sana. Kikubwa ni kukumbushe kama ulikuwa bado haujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi sasa, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeteka vichwa vingi vya habari Tanzania ni kuhusiana na katuni aliyoichora Masudi Kipanya, na inasemekana kwamba katuni hiyo imeweza kuzua taharuki kubwa ndani ya nchi ya Tanzania, kitu ambacho kimepelekea msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuweza kutoa tamko ya kwamba Masudi Kipanya aweze kukamatwa ili kusudi aweze kutoa ufafanuzi juu ya katuni ile aliyoichora, la sivyo aweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu ameonekana kuzua taharuki ndani ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe ndugu mtazamaji ya kwamba ile katuni maana yake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Ile drafti maana yake ni ya CCM, ile skeleton yaani mifupa ni ya CCM, lakini pia ni mifupa ambayo imekufa lakini imelewa madaraka, kwa maana ya kwamba CCM imekufa lakini haitaki kutoka madarakani, yani imelewa madaraka. Pombe kwenye ile glasi ni damu. Headphone hazisikilizi ushauri zaidi ya muziki wake, yani hazisikilizi chochote kile, iwe maoni ya wananchi, iwe ushauri wa watu mbalimbali, hazisikilizi zaidi ya kile ambacho kiko ndani ya ile headphone, kwa maana ya kwamba CCM imelewa madaraka na pesa za umma, lakini haitaki kusikiliza maoni ya wananchi na kile ambacho wananchi wanataka kutimiziwa, kwa maana ya kwamba ile headphone inasikiliza kilichopo ndani tu. Lakini pia CCM haiachii kiti, yaani dola, lakini pia inatumia nguvu kwa kutumia mitutu ya bunduki ambayo bunduki unaiona iko pale chini ya ile katuni ambayo ni mifupa. Lakini zamu ya mchezo iko kwa mama, yani Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya Rais JPM kuweza kumpatia nafasi Rais Samia kwa kupoteza maisha, lakini hiari yake acheze aliwe au kufanya transformation. Hiyo ndio maana halisi na kamili ya ile katuni ambayo ameweza kuchora Masudi Kipanya. Sasa katuni hiyo imeweza kuzua taharuki, lakini pia imeweza kuteka vichwa vingi vya habari ndani ya siku mbili tatu hizi, kitu ambacho kimepelekea msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuweza kutoa tamko na kusema kwamba Masudi Kipanya aweze kukamatwa ili kusudi aweze kutoa ufafanuzi ya kwamba lengo na dhumuni lake kuu la kuweza kuichora katuni hiyo ni nini. Kwa sababu yeye ameweza kuitafsiri kulingana na jinsi anavyosema ya kwamba ameweza kuitafsiri katuni hiyo na ameweza kugundua ya kwamba ni katuni ambayo ina kishusha hadhi chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi, lakini pia inakidhalilisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo aweze kukamatwa ili kusudi aweze kutoa ufafanuzi kwamba lengo kuu ni nini. Lakini pia mbali na hivyo ni kwamba atakapogundulika kuwa ana makosa basi ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Sasa ewe mwanabisani Online Media, unaonaje kuhusu hili suala la kukamatwa kwa Masudi Kipanya kwa sababu ya ile katuni yake aliyoichora? Hebu tujadili hapo chini kwenye upande wa comment section kwa maoni. Unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutendeka siku hii ya leo, yaani msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuweza kutoa tamko ya kwamba Masudi Kipanya aweze kukamatwa kwa sababu ya ile katuni ambayo ameonekana kuichora. Hebu acha maoni yako hapo chini alafu tuijadili hii kitu. Lakini kunayo maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Gerson Msigwa, huyu msemaji mkuu wa serikali, ameweza kukitamka juu ya Masudi Kipanya kuhusiana na ile katuni ambayo Masudi Kipanya aliweza kuichora. Maoni hayo ya Watanzania juu ya kile ambacho Gerson Msigwa ameweza kukitamka juu ya Masudi Kipanya ni kwamba kuna mmoja hapa aliweza kucomment hapa na kusema kwamba kati ya watu wapumbavu na ambao hawana dira kabisa ni Gerson Msigwa. Yeye akili yake inaweza kuamua chochote kile pale tu anapoamka.
Akili yake huwa haifikirii, yani yeye ni mtu wa kukurupuka, lakini anachokifanya mimi huwa sikioni na anachokifanya huwa hakionekani, lakini kwa hili naona ameferi na amekurupuka na anapotea. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba kati ya watu ambao wanachangia kuipoteza CCM ni Gerson Msigwa, kwa sababu maamuzi anayokuwa akiyafanya ni maamuzi ambayo hayana akili kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni wa kukurupuka kila wakati, amekuwa ni mtu ambaye hafikirii. Huyu Masudi Kipanya anatusaidia sana sisi wa Tanzania kuweza kutufikishia maoni yetu kwa njia ya fasihi kwa viongozi walioko madarakani ili kusudi waweze kujua namna ya kuweza kutusaidia na kutatua changamoto zetu. Lakini inapofikia hatua unamuona msemaji mkuu wa serikali ambaye hana akili kama Gerson Msigwa anatamka vitu vya design hiyo, basi ujue ya kwamba sasa serikali imekosa direction. Ni heri wamtoe hapo, watafute mtu ambaye anafikiria, yani mtu ambaye ana akili timamu kuliko huyo mtu ambaye hana akili timamu. Hiyo ni comment ya Mtanzania kuhusiana na kile ambacho Gerson Msigwa ameweza kukitamka, sio maneno yangu. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema ya kwamba Gerson Msigwa siku zote anatukera sana. Kwa upande wangu mimi ananikera sana kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kila kukicha ana jambo lake, kila kukicha ana hili, kila kukicha ana hili. Yaani kazi yake ni kuvuruga vitu tu, yani haeleweki. Ni moja kati ya watu ambao wanasababisha niweze kuichukia serikali iliyopo madarakani. Hizo ni baadhi ya comments ama maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Gerson Msigwa, msemaji huyu wa serikali, ameweza kukitamka juu ya Masudi Kipanya kulingana na ile katuni ambayo aliweza kuichora Masudi Kipanya. Mimi naomba niishie hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisani Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.